Kuna hili swala la mzazi kumshirikisha watoto ama kuwaambia watoto wake kila ambacho unakuta labda anapitia na mwenza wake. Labda kwa mfano mama anawaambia watoto vile vitu ambavyo baba labda anamkosea. Au baba anawaambia watoto mama yenu yuko hivi na hivi na hivi. Hili lipoje? Linajenga familia ama linabomoa familia?
Linabomoa familia.
Kivipi?
Kwa sababu changamoto zako na mwenza wako hazipaswi kumwambia mtoto. Mtoto hatakiwi kujua changamoto ambazo mzazi, yani nyinyi wenza mnazipitia. Kwa hiyo ambazo ni mbaya za fulani mnatakiwa mshirikishe, lakini zile ambazo nyinyi mnagombana na mke wako chumbani hawatakiwi watoto kujua. Ule ni ukatili mkubwa sana, kwa sababu watoto hawatakiwi kukutana na changamoto kama hizo. Kwa hiyo kikubwa tunachokifanya hapo ni tunamuonyoa maadili. Ni mmonyoko wa maadili. Hatutakiwi kabisa kuwaambia watoto changamoto ambazo wewe na mwenza wako mnazipitia.
Lakini mtu anafikiria, anasema kwa nini nisimwambie mwanangu babake anachonifanyia? Inawezekana labda akajua hali halisi, mimi naumia ndani kwa ndani, labda ndo anaponea hapo. Au hiyo ipoje?
Ndio maana tunasema hii ndio maana tunasema haya ni ukosefu wa malezi, kwa sababu unajua mtu ambaye amepata malezi atakuwa pia na siri. Atakuwa pia na siri ambazo atazijua kwamba hili niseme, hili nisiseme. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana elimu, ambaye amepata elimu, kama mzazi amepata elimu ya masuala ya malezi, hawezi kumwambia mtoto wake. Kwa sababu sisi kama wizara au kama idara ya maendeleo ya mtoto tunakataza kabisa watoto wasipitie changamoto zozote. Hii ni aina mojawapo ya ukatili.
Ambao ni ukatili kwa mtoto.
Kwa mtoto unamfanyia ukatili, unamwathiri kisaikolojia, kwa sababu mtoto anapoona au anaposikia baba na mama hawako vizuri, au baba anamfanyia mama kitu kibaya, anapitia ile changamoto, ile ukatili wa kisaikolojia.
Unamwathiri vipi?
Hawezi kuwa vizuri obviously. Hata shuleni hawezi kwa sababu muda wote atakuwa akienda shuleni anawaza mama ameniambia hicho kitu fulani, lakini mama leo itakuwaje, mama leo itakuwaje. Kwa hiyo hawezi kuwa vizuri.
Vipi akiwa mtu mzima, mnashauri hicho kitu?
Mtu mzima kivipi?
Yaani kashatoka kwenye utoto, vipi akiwa mtu mzima anasema, huwa mnashauri hicho kitu ku wazazi kusema?
Wazazi kuambia mtoto ambaye ni mtu mzima?
Kashakuwa labda 24, 25.
Hata huyo hatakiwi kujua mambo ya ndani.
Kweli?
Kweli hatakiwi kujua kwamba mama yako ananifanyia hivi, baba yako ananifanyia hivi.
Akawa ananipiga, anani.
Hapana. Hapana, kuna sehemu za kuripoti, kuna sehemu za kuripoti, lakini sio kumwambia mtoto wako.
Yaani mnaongea kama familia Vai.
Najua sawa, lakini hapana kwa kweli. Yaani hawatakiwi watoto, yaani mtoto yoyote hatakiwi kupitia hayo mambo. Wala hatakiwi kujua, inamwathiri kisaikolojia.
Okay.
Hata wewe ukiwa
Akikuwa sasa unakuta labda sometimes inatokea mmekuwa, inafika pahala mna wazazi wanaachana.
Ndio.
Watoto umesema hawapaswi kujua sababu ya kuachana kwa sababu itawaumiza. Vipi wakiwa watu wazima pia washindwa kujua babangu na mamangu walitenganaje? Au pia itengie?
Sasa hapo ni jambo
Kwa mustakabali tu ule wa familia, Vai.
Wanatakiwa kujua. Wanatakiwa kujua, lakini sasa yani ninachomaanisha mimi, mkiwa ndani ya familia pale, yale machangamoto yenu kama wazazi, watoto hawatakiwi kuyajua, au hata watoto wakubwa.
Ndio.
Ingawa watoto wakubwa kwa sababu wamesha kuwa wakubwa, watakuwa wanaona wenyewe hapa ndani wanahoji, hapa ndani hapako sawa.
Au wanahoji.
Kwa hiyo hilo sasa ni jambo lingine ambao sasa wazazi sasa nyinyi mtawaambia, lakini sasa wewe mzazi kutoka kuwa unawaambia, kwa mfano mimi niwe namwambia mtoto wangu anaitwa Pascal kwamba baba yako ananifanya hivi, ananifanya hivi, ananifanya hivi, ananifanya hivi. Kwa kweli sio vizuri hata kama ni mkubwa.
Okay.
Usiwashirikishe watoto changamoto zako. Yes.
0735 78 78 20 tunazungumza masuala ya familia, siku ya familia duniani leo. Godfrey, asante kwa kutusikiliza. Anaandika anasema, familia, wazazi ni kuwajali watoto wao, lakini unakuta baadhi ya wazazi huwafokea watoto bila mipaka. Je, kufokewa ni kujenga au kubomoa? Dada Vai, naomba utusaidie hapo.
Kumfokea mtoto sio malezi na haitakiwi kwa kweli, kwa sababu ukimfokea unampunguzia mtoto kujiamini. Ni ukatili, ni aina ya ukatili huo. Yes. Kumfokea.
Sio kwamba ndo namkomaza.
Hapana. Hapana.
Umkomazi unamwharibu kabisa. Mtoto ambaye anafokewa fokea mara nyingi anakuwa hajiamini.
Okay.
Tunatoa tu elimu kwamba mtoto hatakiwi kufokewa, mtoto anatakiwa kuelekezwa, kuambiwa kwamba hichi unachokifanya sio kizuri, hata kama anakosea, hichi unachokifanya sio kizuri, hichi unachokifanya hakitakiwi kuwa hivyo. Kwa hiyo mtoto tunatakiwa tuongee naye, ndio hiyo nguzo yetu ya communicate, yani kuwasiliana na mtoto.
Yeah.
Tunatakiwa mtoto tuwe tunaongea naye, sio kumfokea. Kumfokea ni aina mojawapo ya ukatili.
Sasa akifanya kosa pia unaanza kumwelekeza kwa ustaarabu.
Yes, kwamba hilo ulichokifanya ni kosa, hautakiwi kufanya.
Hata kama una hasira kivipi, unajua tunatofautiana hasira vai.
Tunaambiwa tudhibiti hasira.
Sawa, asante. Okay, sawa, asante Sakina, maneno yako kidogo umetumia magumu kidogo, siwezi kusoma. Kutokea Mlandizi anasema familia ni muhimu, maelewano ni muhimu, lakini unakuta baba ni mlevi. Sasa nitafanyaje hapo? Naomba umuulize Vai, nimejaribu kuongea na mama yangu mpaka watoto wanamuona kwamba analewa. Je, tutajenga familia ya aina gani?
Hapo hakuna kujenga familia, kwa sababu baba akiwa mlevi nalo ni tatizo. Hilo ni tatizo kubwa, na ni ulevi pia unaanzia wapi? Kwa sababu ukifikia mtu anakuwa mlevi, tunavyosema hivyo ni kwamba hata majukumu yake ya familia anashindwa kuyamudu, anashindwa kukaa na familia yake. Ni kwamba huo tunasema ni ulevi uliokithiri. Sasa hilo ni tatizo sasa la kifamilia zaidi.
Sawa. Shabani anatuandikia, anasema anatokea Miomboni Center pale. Anasema mimi sina swali ila nichangie kidogo. Ukikuta ndani ya familia mama ndo ana sauti kuliko baba, ujue ndo alivyolelewa huko kwao. Ndo unakuta wengi wa mama hawataki kutawaliwa na wababa, na wengi wanaachika kwa sababu ya ubishi na kuiacha familia kwa baba. Mama ana sauti. Amemaliza hivyo. Umeelewa kidogo eh?
Nimeelewa. Yeah. Ni kweli mama kuwa na sauti ndani ya nyumba ni malezi. Ni malezi toka alivyolelewa huko kwa wazazi wake. Kwa hiyo ni kama alivyochangia ni sahihi kabisa, ni ukosefu wa malezi.
Tunawekaje sawa?
Tunashauri, sisi huwa tunashauri kwamba tuwalee watoto wetu katika misingi ipasavyo, katika misingi iliyo bora, ili aje kuwa mama bora hapo mbeleni au kuwa baba bora. Tunasema kabisa, yani matokeo ya mtu unavyomuona ni matokeo ya malezi yalivyolelewa huko chini, na anaposema ni sahihi kabisa. Huyo ni ukosefu wa malezi, kwa sababu sidhani, kama nilivyosema mara ya kwanza, sidhani kama mwanamke unaweza kuwa na sauti ndani ya nyumba. Haiwezekani. Kama kuna maelewano, haiwezekani mtu akawa na sauti iko juu kushinda mwenzake.
Moses au baba watatu anasema Miki, mimi nina familia tayari na leo ni siku ya familia, hivyo nasherehekea. Naomba niseme familia bora ni ile inayoishi kwa umoja na kumjua Mungu. Maana misingi wa familia ni baba na mama kushirikiana kujenga familia, maana msipoiweka misingi mizuri haiwezekani ikawa bora. Anachangia hivyo. Anasema sasa mfano wametengana, afu hali halisi unazipata huku na huku baina ya wazazi wako wawili. Sasa ukiwa kama mtoto, je, ipoje? Umeelewa Vai?
Bado.
Anasema mfano wametengana wazazi, alafu hali halisi unaisikia kwa wengine, wazazi hawajakwambia. Je, hiyo ndio itakuwa sawa? Huoni kwamba ndio utazidi kuharibika?
Hapo mimi nilichomuelewa hapo, wameshatengana. Yaani hapo wameshatengana ni kwamba baba hayupo, mama ana mishe zake.
Mama naye ana mishe zake.
Hapo ni lazima utajua na utazidi kuchanganyikiwa, lakini kama mtoto sasa, hapo tunasema mtoto mkubwa sasa, sijajua kama ni mtoto mkubwa. Kama mtoto mkubwa unaweza, kama mtoto mkubwa yani kwa maana kwamba ni kijana, unaweza kukaa na wazazi wako ukaongea nao kwa wote wawili, lakini kama ni mtoto ni changamoto.